La Keekonyokie, Kajiado Magharibi umezua joto la kisiasa, huku hakikisho ikitolewa kuwa utakuwa wa huru na haki licha ya tuhuma za njama za udanganyifu. Aidha, wenyeji wanapinga vikali baadhi ya wanakamati walioratibiwa kusimamia uchaguzi huo baada ya baadhi yao kujihusisha na kampeni za mrengo mmoja. Kiwewe hicho ni bayana kati ya wanachama ambao baada ya uchaguzi huo walikubaliana wataligawa shamba hilo kwa wanachama, hivyo hali hiyo tete kuibua kiwewe cha iwapo haki kwa wote itatendeka.
Keekonyokie ni ndugu, tunataka kura ya uhuru, tuwe huru tukipiga hii kura, kwa sababu mwenzetu ambaye ni gavana wa kaunti hii amekuwa mtu ambaye anajaribu kutustua, na tunataka kumwambia hatukuogopi, hatukuogopi kwa sababu you are neither one of us. Wewe sio mmoja wetu, wewe ni mtu wa subclan nyingine inaitwa Kisongo.
And I want to say this very clearly, that Governor Lenku has no stake in this. And he's using county resources to influence the election. He's intimidating us using county resources. He's flying choppers to go to villages, to go and solicit votes for a competitor. Who is the governor for this other group if he's taking sides?
But we want to request the government, the able government, under the commissioner, the county commissioner, and the Ministry of Lands, and any other department that is responsible, even the NLC, that we don't trust any person in the secretarial from the county government, even any clerk. We don't want any clerk. We don't trust them. They should not participate because their boss have been partisan, he's biased, and then we don't expect a fair, transparency.